Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Anasema usiniguse, usinitachi, salamu iwe kwa anaweka anachukua, anaweka.
Anachukua, anaweka. Bana, mzigo ni wa moto kupita maelezo. Kuna kipindi nilishawahi kuja hapa hapa, nilikujaga hapa hapa nikawaambia haya maneno kwamba waya kwake Diamond Platnumz ni Jerusalema iliyochangamka, namaanisha Jerusalema ngoma ya kwake Master KG akiwa na Nomcebo. Kuna baadhi ya watu wakapingana na mimi, ila watu wengi wakaungana na mimi. Kuna baadhi ya watu wachache sana wakawa wanasema Middlesimba bana, sio kweli, bila kujua mimi nilikuwa namaanisha kitu gani. Ila kadri siku zinavyokwenda, watu karibia wote naona wanaungana au wamekubaliana na maneno yangu kwamba mzigo huu wa Waah kwake Diamond Platnumz ni Jerusalema iliyochangamka. Hapa jamani, tunazungumzia ngoma Jerusalema, ngoma sio Jerusalema ile ya kidini zaidi, hatujazama deep zaidi kidini. Jerusalema ngoma ya kwake Master KG akiwa na Nomcebo. So hii kauli yangu kadri siku zinavyokwenda watu wengi wanazidi kuafikiana nayo, kwa sababu maajabu ambayo ngoma hii ya Waah inayoyafanya siku hadi siku hayaelezeki kiurahisi. Sio vitu ambavyo ngoma nyingi za wasanii wengi kutoka hapa East Africa zinaweza kuyafanya. So maajabu haya jamani ni ya kitofauti na yanafanywa na ngoma ya Waah peke yake. Maajabu ya ngoma hii yalianza kuonekana mara tu baada ya ngoma hiyo kuachiwa. Iliingiza watazamaji milioni 1 ndani ya muda mfupi sana, lakini iliingiza watazamaji milioni 2 ndani ya muda mfupi zaidi na kuweka rekodi barani Afrika kuwa ngoma ya kwanza kuingiza watazamaji milioni 2 ndani ya muda mfupi zaidi bara zima la Afrika, kwa zile nchi ambazo au wale wasanii ambao wanapatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa huwezi amini, ndani ya miezi mitatu mzigo huo bana umeingiza watazamaji milioni 50 au umefikisha watazamaji milioni 50 ndani ya miezi mitatu peke yake. Sio miezi 7 wala sio miezi 8 wala sio miezi 10, ni ndani ya miezi mitatu peke yake. Video ya ngoma hiyo iliachiwa rasmi Novemba 30 ya mwaka 2020. So ukihesabu kuanzia Novemba 30 ya mwaka 2020 mpaka leo hii mwezi March, unapata miezi mitatu hivi na siku kadhaa, siku chache sana. Ni hatua kubwa sana kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa East Africa na bara zima la Afrika. Vitu kama hivi tumezoea kuviona kwa wenzetu huko, wasanii kutoka huko nchini Marekani na nchi nyinginezo, ila vitu kama hivi kwa wasanii wetu kutoka hapa hapa East Africa au barani Afrika ilikuwa nadra sana kuviona. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz anaushangaza ulimwengu kupitia ngoma yake ya Waah. Views au watazamaji milioni 50, jamani, sio milioni 40, milioni 50 ndani ya miezi mitatu. Hebu tumpigie makofi kwanza tafadhali kabla tujaendelea. Mwamba anastahili pongezi zake. Ndani ya miezi miwili ngoma hiyo ilikuwa na watazamaji milioni 40. Kama unakumbuka vizuri, nilikuletea hiyo habari au hiyo taarifa hapa hapa. So mwezi mmoja baadaye imetimiza au imefikisha watazamaji milioni 50. So inamaanisha ndani ya mwezi mmoja na siku kadhaa hivi imeingiza watazamaji milioni 10. Unaweza kuona kuna baadhi ya watu walihisi itaganda, lakini moto wa ngoma hii umekuwa ni ule ule. Ngoma bado inachanganyia. Kama ulikuwa miongoni mwa watu ambao walibahatika kusoma kipindi hicho la 3A, la 4C au la 2B, hata kama ulikuwa unapiga chaka, ila mahesabu haya yalikuwa common sana. Mwalimu wa hesabu alikuwa akiingia lazima awape mahesabu haya ya ku cross multiplication. Utaambiwa kama kuku mmoja anataga mayai 5 kwa siku 4, je, kuku huyo ndani ya siku 11 atataga mayai mangapi? So pale una cross multiplication. Hapa watanielewa wale watu ambao walikuwa wapigi chaka shuleni.
Sasa naomba mfanye mahesabu kwenye ngoma. Kama ndani ya miezi mitatu imefikisha watazamaji milioni 50, je, ndani ya mwaka mmoja ambayo ni miezi 12 itakuwa na watazamaji wangapi? Hebu cross multiplication alafu niambie jibu litakuwa ngapi. Kama kweli ulikuwa upigi chaka, nataka cross multiplication alafu niambie jibu litakuwa ngapi. Jamani, sio jambo dogo. Sasa naomba niwaletee data za ngoma ya Jerusalema, ngoma ambayo sasa hivi ni kubwa kweli kweli, sio tu barani Afrika bali duniani kote kwa ujumla. Kwa sasa Jerusalema ya kwake Master KG ndiyo ngoma ambayo imepata watazamaji wengi zaidi barani Afrika kwa wale wasanii wanaopatikana kusini mwa jangwa la Sahara, wanaopatikana kwenye nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Ina watazamaji zaidi ya milioni 350. Niliona ina milioni 354 na ushee hivi, inaelekea milioni 355. Sio mchezo, lakini ilifikisha watazamaji yao milioni 50 ndani ya miezi 7. Narudia tena, ilifikisha watazamaji hao milioni 50 ambao Diamond Platnumz amewafikisha kwa miezi mitatu, yenyewe ilitumia miezi 7 kufikisha watazamaji hao. Ndio maana nawaambia kwamba Waya kwake Diamond Platnumz ni Jerusalema iliyochangamka. Sasa hapa naomba mnielewe vizuri, simaanishi kwamba eti ngoma ya Waah itakuwa kubwa zaidi ya ngoma ya Jerusalema ya kwake Master KG, hapana. Wala simaanishi ngoma ya Waah ya kwake Diamond Platnumz itakuwa ndogo zaidi ya Jerusalema kwake Master KG, hapana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua future, hatujui. Wewe unajua ngoma ya Jerusalema ilikuwaje kubwa na mpaka muda huu ina watazamaji hao. Naomba nikupe historia fupi sana alafu utajua lolote linawezekana, na ngoma hii inaweza kuja kuwa kubwa zaidi hata ya Jerusalema, japo hatujui, maana hatua iliyopiga Jerusalema sio ya kitoto. Lakini Jerusalema ilianza kuchanganyia baada ya kile kikundi cha kudance kutoka huko nchini Angola kuanzisha ile Jerusalema Dance Challenge. Walikuwa wanacheza na plate za chakula na clip ile ikaenda viral sana duniani. Sio tu hapa barani Afrika. Ilikuwa ngoma kubwa sana hapa barani Afrika, hasa huko South Africa, lakini duniani walikuwa hawaelewi kihivyo. Baada ya wale miamba kujirekodi video clip ile wakicheza ngoma hiyo ya Jerusalema huku wakiwa wameshika plate ya chakula na clip yao kwenda viral, wakachochea ngoma hii ya Jerusalema kuwa kubwa zaidi duniani. Kama unakumbuka kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha corona, so watu walikuwa lockdown, walikuwa hawana shughuli ya kufanya. Baada ya jamaa kuanzisha hiyo Jerusalema Dance Challenge wakiwa wanacheza na hizo plate za chakula, watu waka-accept hiyo challenge na wakaanza kujirekodi clip wakicheza ngoma hiyo na plate za chakula. So ngoma hiyo ikawa viral sana, ikaenda viral huko duniani kote kwa ujumla, kila mtu akawa anaisikiliza na ikawa kubwa kwa namna ambayo wewe unaiona sasa hivi. So ilipata booster kidogo sana na mzigo ukaanza kuchanganyia, ndo ndani ya miezi hiyo 7 ikafikisha watazamaji milioni 50. Sasa Waah imefikisha watazamaji hao milioni 50 ndani ya miezi mitatu tu peke yake, na booster ni Diamond Platnumz mwenyewe. So unaweza kuona ukubwa wa ngoma hii ya Waah. That's why inasema kwamba Waah ni Jerusalema iliyochangamka. Ikipata booster kidogo hapo katikati, basi tutegemee ngoma hii kwenda viral zaidi na kuwa na watazamaji wengi zaidi na zaidi na zaidi. Kitu kingine ambacho kiliboost ngoma ya Jerusalema na kupata watazamaji wengi sana ni baada ya Septemba 1 mwaka 2020, Cristiano Ronaldo, mtu ambaye ana followers wengi kwenye mtandao wa Instagram, kuiposti. Aliposti video yake, alafu ngoma ambayo ilikuwa inasikika background ilikuwa ni ngoma hiyo ya Jerusalema. So watu wengi wakaenda kuisearch na views ya watazamaji wakaongezeka zaidi na zaidi kwenye ngoma hiyo. Just assume kitu hicho pia kitokee kwenye ngoma ya Waah. Watazamaji tegemea wataongezeka sana. So ngoma hii imekuwa kubwa yenyewe. Ikipata booster hapa katikati itakuwa habari nyingine tena. Na ndo ngoma ambayo sasa hivi inabidi tuiwekee ulinzi. Mimi naomba tuiwekee ulinzi, tuijengee kuta ndefu. Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli alijenga kuta ndefu sana ili madini yetu yasivushwe kwenda nchi nyingine. Naomba pia hii ngoma tuijengee kuta ndefu sana, watu wengine wasije wakaiba, tuwe nayo hapa East Africa. Ni ngoma ambayo itatuheshimisha sana wana East Africa kama ambavyo Jerusalema imewaheshimisha wana South Africa huko. Tukijaribu kuangalia ngoma ambayo ina watazamaji wengi ya msanii wetu kutoka hapa East Africa ni Inama ya kwake Diamond Platnumz, ina watazamaji Milioni 84. Alafu Kwangwaru ya kwake Harmonize akiwa na Diamond ina watazamaji milioni 77, so unaweza kuona hata milioni 100 haijafikisha. Nana ina milioni 71, milioni 100 haijafikisha, ila ingoma kama miezi miwili tu mitatu, miezi mitatu ina watazamaji milioni 50, mwaka mmoja itakuwa na watazamaji milioni ngapi? Hebu piga hapo, alafu utajua kwa nini naongea maneno haya kwamba ingoma itatuheshimisha. Jamani, Yope Remix ya kwake Innoss'B sio ngoma yetu. Sema rekodi ambayo Diamond Platnumz aliiweka kupitia ngoma hiyo ni kuwa ngoma ya kwanza kutoka kwenye YouTube channel ya msanii kutoka hapa East Africa kufikisha watazamaji au views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Ndio rekodi ambayo Diamond Platnumz aliiweka kupitia ngoma hiyo ya Yope Remix ya kwake Innoss'B, cause ilipakiwa kwenye YouTube channel ya mwana East Africa ambaye ni Diamond Platnumz. So kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukujuza, japo nitaka nikufafanulie kwa kina zaidi, ni kwamba mzigo au video ya ngoma ya Waah imefikisha watazamaji au views milioni 50 ndani ya miezi mitatu peke yake. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.